Sawa. Wala usijali eh. Poa mida boss.
Hata usalimii.
Na muziki gani hii ambayo unaangalia angalia?
Sio umeweka nini sasa?
Sikiliza hizo ndo ngoma ambazo zinavuma, alafu zinaelimisha tena. Piga heshimu.
Subiri kwanza mimi. Kaka, toa kwanza muziki na masiku zina kidogo. Na maana
Nitakubomoa wewe, jiheshimu.
kaka, hebu punguza sauti basi.
Poa poa basi. Niambie kipi unataka kuniambia?
Hivi kaka, kwa nini uko hivyo lakini?
Niko vipi?
Unajua mimi sikuelewi.
Nataka unielewe hadi vipi?
Hivi nikuulize swali. Humu ndani nina kaka mwingine au?
Siku nyingine usiniongelee upumba kama huo, sawa?
Nitakwambia na nitazidi kukuambia kwa sababu wewe ni kakaangu na nakupenda, ndio maana nakuambia.
Ujitazame kabisa, mimi si mtani wako. Sikiliza mzee, wewe ni mtu wa kufariki, umeshaumwa sana, hatupati faida kwako. Kwa hiyo pesa, nahitaji pesa kesho, sawa? Sitaki wa kuongea, ukiongea na kubamiza, sawa? Tazame kabisa, sitaki lawama humu ndani.
Hivi wewe ni kaka au mjinga sana yani?
Nimeshawaambia.
Unajua mimi kaka simpendi tabia yake.
Wewe muache tu, dunia itamfundisha.
Baba, sio kama ni muache kirahisi kama unavyofikiria. Kwangu sio rahisi kabisa, sio rahisi. Na mimi nitapambana naye. Kwa sababu anajiweka sana ndani ya nyumba. Kwani yeye ni nani? Baba. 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 Baba, uko sawa?
Asiko sawa, naona maisha iko mzuri.
Baba, baba usiseme hivyo tafadhali. Ukisema hivyo utaniumiza.
Basi chukua mzigo huo, nimekuachia, sababu tabia ya kaka yako haina mzuri.
No, baba. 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 Kaka.
Hebu niache, kuna nini?
Baba. Baba.
Kuna nini?
Baba.
Kuna nini?
Nisaidie kaka.
Mbona tayari huyu? Tayari huyu.
Nisaidie. Nisaidie.
Niache kwanza, niache. Unalialia nini? Tayari ameshakufa. Niachie kwanza. Amekwambia nini kwanza? Amekwambia nini? Niache kwanza wewe. Tazama.
Kaka, please. Nakuomba kaka tu.
Niache wewe. Tafute kwanza. Hajakuachia mali.
Baba.
Niangalie kwanza wewe. Hajakuachia mali.
Baba. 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 Baba, kwa nini umeni kaka, kaka.
Usinisumbue na wewe nitakupiga hapa wewe.
Kaka nisaidie.
Kaa na babako huko.
Mimi. Baba, baba, siamini. Baba umeniacha. Baba, baba. Baba. Nitaishi na nani? Nitaishi na nani mimi?
Halo. Vipi? Hapana, unajua siku ile nilikuwa vibaya sana. Sijajua tulitumia ile pombe pale. Mlilala wapi? Ah. Mimi nilitoka mapema pale, nilipata mtu amenipa lift. Ya niko sehemu moja nasubiri, kuna wajamaa nasubiri hapa lakini hawajatokea. Subiri kwanza, subiri kwanza. Karibu. Vipi?
Poa.
Salamu. Vipi mbona umekawia sasa?
Yeah, basi nichelewesha.
Ah, subiri kwanza nipigie Oma kwanza hapa. Ah, amefunga simu.
Sasa tutafanyaje?
Lazima tumsubiri kama dakika 5, kama hatatokea basi tunaenda.
Mimi sitokawia hapo kwa sababu mimi siyafika nyumbani.
Ah, wewe kila siku mambo ya kwenda nyumbani, wasubiri kwanza, tusubiri. Kuna issue anasema anakuja nayo bwana. Subiri kwanza tena nimpigie kwanza hata Wilonja hapa. Wilonja naye apokee simu. Sijui kama tutafanya. Tumsubiri kama dakika 5 basi, kama hajatokea basi tunaondoka.
Poa.
Okay. Mbona kimya sana? Nakupigia simu haupatikani.
Ikawa kidogo kwa sababu kulikuwa katatizo kidogo nyumbani.
Tatizo gani?
Mzee amefariki.
Unasemaje?
Amefariki mzee. Sasa zile mali zote ameachia dada yangu.
Ah.
Kwa hiyo nakuja kuomba msaada mnisaidie zile mali tuzichukue, au sijui mnasemaje.
OMARI, kila siku tulikwambia hivi, zile mali lazima kama mzee hajafa, lazima wewe ufanye nguvu uzikamate. Sasa hivi amefariki, amemwachia dada yako zile mali, utafanyaje sasa?
Si ndio hivyo mwanangu, nakuja munipe company twende pamoja tuchukue ule mzigo.
Mimi sina la kusema kwa sababu hii ni mambo ya familia. Umetuingiza kwenye mambo ya familia yenu, tukusaidie na sisi tumesema tutakusaidia kweli. Lakini kitu cha kwanza tulikwambia, fanya nguvu, ongea na mzee akuachie mali. Kama mzee kama akubali, si mzee anaumwa, kamata. Mzee amekamata mali, amemwachia dada yako. Na sisi tunajua, mimi mzee wangu amefariki, alikuwa hana pesa, lakini ukiona hizi nyumba hizi zote hizi, watu wana pesa, ni mali zenye waliachiwa na wazee wao, walifariki wakabakia na mali. Sasa wewe mzee amefariki, amemwachia dada yako. Dada yako ataolewa hapa, utabakia maskini.
Naona unaongea pumba tu. Bwana vipi unasemaje?
Ah, mimi okay, kama wewe ni nani nisikii bwana, mimi sina.
Mimi sina tatizo.
Hauna tatizo. Wakina nani wako wapi? Tuchukulie mawazo pamoja bwana. Oh, kila siku waga unaniboa bwana.
Ah, sio hivi, mimi nimekwambia wewe ni mzembe sana. Kila siku wewe ni mzembe bwana. Umefanya nini sasa?
Acha kuniboa. Kwa hiyo bwana tuwatafute wako wapi? Haujaongea nao?
Nimempigia Wilonja simu hapa, simu yake apokee, subiri kwa nimpigie tena.
Okay.
Ameshafunga simu yake, hapatikani tena.
Kwa hiyo itakuwaje hapa?
Tutafanyaje sasa?
Mimi nataka tukae pamoja, tuangalie kipi cha kufanya.
Okay, cha kufanya hivi. So wewe uende umwambie Mariam hii habari. Sisi tunaweza kuangalia wakina Wilonja. Tukiwaona tutawaambia, tutawapigia simu, kisha tutajua ya kufanya.
Kwa mimi niende.
Wewe unaenda wapi? Sisi tunaenda kwa nani wakina.
Mimi nilikwenda nyumbani.
Okay, hamna shida kwa sababu tunajua wewe ni mama wa nyumbani bwana.
Poa, mimi naenda. Ndio.
Okay, baadaye baadaye.
Okay, baadaye.
Okay, tutakutana. Twende, tunakwenda hivi. Salama vipi? Fresh. Wewe. Mbona hamjatokea leo? Tumekawia, tumewasubiri Tulikuwa na dhana kule kwa pale.
Ongea na
Tunaongelea wapi? Tunaenda hapo chini. Kuna sehemu kidogo.
Kwa Ulaya chini.
Tunaweza tukakaa hata hapa. Eh.
Hapo poa.
Utaniumiza wewe.
Usijali.
Hebu unaweza ukaongea.
Ongeeni, ongeeni, kitu mbaya, tuharakishe.
Okay, hapo bila kupoteza muda.
Mhm.
Tuliongea na tulikuwa na Omi na Adama huwa pale.
Ah.
Omi ametuambia hivi. Kwa jinsi alituambia kama mzee wake anaumwa. Hivi leo mzee wake amefariki.
Eh.
Mzee wake amefariki, ametuacha, lakini kuna kitu kile amesema mimi sijui kama nyinyi mtaweza kumwambia kitu. Amesema zile mali zenye tulikuwa tunafikiri Omi atabakia nazo, ameachia dada yake.
Aha. Ah. Pole kwanza kwa msiba.
Pole sana, pole sana.
Haina neno, haina neno.
Pole.
Alikuwa akufa tu, tumempeleka India, tumempeleka sehemu nyingi sana, hajapona.
Ah. Ah.
Sasa ndio hivyo, ila
Ah, basi usijali, usijali. Ni matokeo ya Mungu.
ndio hivyo, ni matokeo ya Mungu, sote tutapitia hapa.
Mungu ametaka ya.
Okay. Kwa hiyo mpango mzima.
Nimetafuta mali sijaziona, kwa sababu nilikuta pale mzee anaaga kabisa, akaniambia kwamba mali zote amemwachia nani, sister yangu.
Aha.
Kwa hiyo hakuna lingine, tutafute pesa, hizo pesa.
Na hapo ndio kwenye kuna tatizo hapo kwa sister wako, sijui tutazipataje hizo mali kwa sababu sisi ambao tulikuwa tunategemea hizo mali bwana.
Kwa hiyo kama mimi naona kama sister wako tupange mipango haraka haraka za kumsaka popote alipo.
Wewe usifikiri kitu sio kitu kidogo. Yeye amefanya uzembe kila siku Omi, kila siku nakwambia Omi.
Amna uzembe tayari umeshajitokeza, kwa
Ah.
Omi ni mzembe sana bwana.
hiyo tuachane naye.
Eh bana, eh bana.
Mambo ya uzembe tusiweke tena uzembe. Unaona, tukiingiza katika uzembe na sisi tutaonekana wazembe.
Eh bana.
Okay, sasa okay.
Unaelewa? Kwa hiyo tupange mpango mzima.
Oya.
Kwa hiyo kwa jinsi ninavyofikiria mimi, naona kama vile dada yake tumtafutie njama fulani fulani za kumshika moja kwa moja, alafu tumbebe kiharaka haraka, tuharakishe kuchukua ule mzigo.
Eh bana, hapo mnajua, lakini unajua kwa sababu Omi wewe ndio unajua dadako vizuri, sehemu ambazo anatembelea, sijui si ndio hivyo.
Kwa hiyo muda ukingali hajatumia pesa hivi zipo.
Sasa unaweza ukapanga mpango vizuri ili umpate dadako, sijui unasemaje. Sababu wewe ndio unajua kona zake.
Unajua yule ni sister yangu na sitaki apoteze maisha, sitaki yani nimuue.
Ndio kabisa. Na mimi sipendi ya.
Tutafute njama ya kwenda kuziiba bila yeye kujua, alafu tuziuze. Ndio gisi nataka, sitaki kumuua mimi.
Okay, mimi naweza nikasema hivi.
Okay, poa basi.
Tumekupatia siku moja, uende ukaongea na dada yako, mwambie hivi, asili yetu ya sisi watu weusi, baba akifariki, mali huwa zinabakia
Kwa
Kwa
kwa mtoto
mwanaume
mwanaume ndo kawaida, ndo kawaida.
wa kiume. Sio hivyo bwana?
Hiyo ni kawaida, mila na
Ndio hivyo, hata mimi najua hiyo.
au wewe
Okay, mwambie
desturi hiyo.
umenivaa au
akikataa, basi akikataa wewe tupigie simu. Kama mimi sijapokea simu, mpigie hata Dama au da Maria. Mpigie simu mwambie hivi. Kisha baadaye tutakutana tupange jinsi vile
Lakini hapo ilikuwa uzembe Omi.
yeah,
Hapo kumetokea uzembe
So bego
Nikwambia ni usi.
mpaka baba yako amwachie mtoto wa kike.
mwanaume
Je, akiolewa je?
Sasa yeye alikuwa wapi?
kaa hivyo.
Akiolewa ndo aondoke na
inatokeaga ndugu yangu, simniboe
Hapana.
mali zote.
sasa hivi.
Hamna shida basi
Hamna.
Haya bana,
tushamaliza. Hakuna,
Okay, usijali.
poa poa.
usijali bwana, usijali.
Kawaida,
Kwanza
Okay, sawa.
kawaida, usijali.
usijali, ni kawaida. Sisi tuna hiki tunaweza tukaondoka sasa.
Poa basi. Hebu tuache Omi aende aongee.
Twende sio wote. Sisi tunaweza sio wote nyumbani kwako kwa tukatulie.
Au nyumba, okay,
Bana, twende kwa
Najua
poa basi.
tukapumzike pale tupange
amepoteza baba,
Okay, poa.
Nishike huko.
twende tukapate bia.
Simama Omi.
Twende tukapate bia.
Tushuke. Pata bia moja. Sasa nakwenda wapi? Subiri kwanza tuongee, kuna vitu ambavyo nataka niongee na wewe.
Najua wewe ndio ulikuwa karibu na mzee, na mzee alikuwa na pesa ambazo alikuwa anatuwekea, na katika mila yetu mwanaume waga anarisi kila kitu. Kwa hiyo nakuja, sikuji kwa roho mbaya, nakuja tugawe vile vitu, kila mtu aende na hamsini yake hamsini yake, tuanze maisha. Kwa hiyo sijui unasemaje kwa hilo.
Umemaliza?
Ndiyo, nimemaliza. Unajifanya mjanja eh? Subiri utakiona cha mtema kuni. Unajifanya mjanja sana. Subiri ataniona. Lazima paeleweke kitu hapa. Ngoja nipigie. Nipigie kwanza simu. Niongee nao.
Ah,
Halo, vipi?
safi mzima.
Mzima, unaendeleaje huko?
Poa tu.
Nimeongea na sister hapa.
Ah,
Amezingua.
kasemaje?
Amezingua sana, eti sina kitu nini vitu kama hivyo. Kwa hiyo kilichopo hapa ni kumaliza tu, au sio?
Oh, yani poa tu. Yani inabidi sasa niongee na wenzangu afu takujulisha tena.
Haina neno, au nitawakuta pale maskani, au sio?
Ah, yote ni poa tu.
Haya, kwa hiyo tutaongea baadaye, naangalia cha kufanya kwanza, sawa?
Sawa.
Haya, baadaye.
Baadaye.
Haya, bye. Alafu fanyia mpango. Kuna nini? Fanyia mpango. Toe roho. Hapa tu ni kutoa roho, hakuna kingine. Lazima nifanyie kitu kibaya huyu. Ngoja kwanza nipumzishe akili, niende kulala.
Karibu ndani.
Asante.
Karibu, habari. Karibu. Karibu ndani. Karibu, karibu ndani.
Asante.
Ah, karibu.
Asante.
Habari zingine.
Nzuri.
Kiti kile pale, keti chini.
Asante sana.
Ah, kaa chini hapo. Chini. Habari zingine.
Nzuri kabisa.
Salama?
Salama.
Ah, nimeshukuru sana kukuona kabisa, nimeshukuru.
Na mimi pia siku nyingi sana tuonane.
Kweli kabisa.
Mm.
Asante sana umefika.
Sasa mtendaji, mimi nimefika hapa mwenzako na tatizo.
Mm. Mhm.
Yaani sijui niite tatizo au matatizo, nashindwa. Tatizo langu ni hili hapa ambalo limenileta toka nyumbani hadi hapa. Wewe si unafahamu vizuri baba alifariki.
Mimi najua kabisa mzee alifariki, najua.
Sasa tumebaki hawa wawili, Mimi na kaka OMARI. Nafikiri kaka OMARI unamfahamu vizuri, tabia yake, hali yake.
Namfahamu watoto wote wa mzee, mimi nawajua, hali yako, tabia ya OMARI nawafahamu vizuri.
Sasa kinachonipa shida, yani silali. Tatizo ni hili hapa. Tangia babangu afariki, aliniachia mali, au tuseme ya aliniachia mali eti zinisaidie maisha yangu ya baadaye. Sasa tangia baba aniachie hizo mali, si unajua mtu akiachiwa kitu ni lazima awe na furaha, afurahi kila kitu ambacho, afurahi kile kitu ambacho ameachiwa.
Hiyo kweli.
Sasa mimi mwenzako ni huzuni, huzuni, bora asingeniachie. Yaani silali kwa sababu kaka OMARI kila siku ndani ni ugomvi. Nimpe hizo mali, mila zetu sisi, mtoto wa kike haruhusiwi kuachiwa mali. Kesho utaolewa, hizo mali zitaharibika, nipatie hizo mali, mimi ni mtoto wa kiume, nitaoa, nitakuwa na familia, we utaolewa, utaenda kuishi kwenye familia nyingine. Yaani silali. Sasa nikaongea na rafiki yangu akaniambia, no, ukipenda kupata msaada uwe nenda kwa mtendaji, nafikiri atakusaidia, ataongea na kakako OMARI vizuri na atakusaidia. Ndio maana nimekuja hapa leo. Yaani naomba unisaidie. Kama ni kuongea na kaka OMARI, uongee naye, umuonyeshe ukweli, kwa sababu mimi bado ni mtoto sana. Kuja hapa unisaidie.
Aya, asante sana, nashukuru kwa maelezo yako na nimeshukuru sana. Unajua ukiwa na matatizo na ukitaka tatizo zako zipate suluhisho, wewe tafuta wasuluhishi ni wanani. Hivyo ni vizuri kwa sababu umejitambua na umejua na umekubali ushauri. Hapo hivyo nafurahia kabisa, na kwa kweli hapa hivi ukifika ulivyotazama tu kwa hii mwingine au kijiji hiki ukaona hata niende kwa mtendaji, ulifanya vizuri sana. Lakini nitakalo kuambia tu kadiri na ulivyokuja, kaka yako OMARI mimi nawajua vizuri, watoto wa mzee, wewe na OMARI na mzee mwenyewe. Mzee wako kwanza alikuwa mzee mzuri sana katika kijiji chetu hiki, mshauri, yaani hakuwa na tatizo kabisa kwenye kijiji chetu hiki, kwenye hii kamati ya kijiji. Mzee wenu nyinyi, wewe na OMARI, alikuwa mshauri mkubwa sana. Kwa hiyo mimi nitakachokuambia tu, mimi sina nyingi sana ya kukuambia, ila wewe nenda kwanza ukamlete yeye kakako OMARI, mje naye hapa ili nipate kuwashauri wewe na OMARI, nipate kumuonyesha OMARI vizuri, kwa sababu labda yeye OMARI ana zile mila za zamani, unasikia? Kwa sababu ni kweli, sio uongo, mila za zamani mtoto wa kike hakuwa anaachiwa urithi kabisa. Urithi ulikuwa ni wa mtoto wa kiume, lakini baba yenu alikuachia wewe urithi na alijua kuwa wewe una hali gani na alijua hali ya OMARI. Na OMARI kweli hali zake kwa siku hizi na nini, mimi namjua na namuelewa, sizielewi vizuri. Kwa hiyo urithi kwa sasa hivi ni kama vile similar, ni the same, yeah? The right, nani, haki inatembea sawa sawa, unaona. Ina maana mtoto wa kike unaweza ukamwachia urithi, mtoto wa kiume unaweza ukamwachia urithi. Ile mila ya zamani ni mila potovu. Kwa hiyo mimi nitakachokuambia tu, wewe fanya nguvu, mlete OMARI, mje naye, kisha baadaye nitawashauri wewe na OMARI, na nafikiri tu atanielewa na nitamaliza tatizo hiyo, haina shida. Kweli kabisa, haina shida. Ndio hivyo.
Sawa, mimi nashukuru kwa ushauri wako, lakini naona kama umenipa mtihani vile, kwa sababu kumpata kaka OMARI, yani nimpate hivi, yani shida, au kuongea naye tu tuelewane ni shida sana, ila
Wewe usiwe na wasiwasi yoyote. OMARI mwenyewe namjua vizuri. Wewe si unajua OMARI ana matatizo mengi, lakini OMARI ni msikilivu, atakuelewa. Wewe usiwe na wasi, wewe mwambie kaka, mtendaji anakuhitaji. Wewe usiseme maneno mengi, wewe mwambie tu kaka, mtendaji anakuhitaji. Basi OMARI atakuja, hana matatizo, usiwe na wasi.
Nitamwambia tuende sehemu fulani.
Mwambie tu hivi.
Nimwambie vile mtendaji asema, mtendaji bwana hivi na hivi nipo busy, nitamwambia tu anisindikize sehemu fulani.
Haya, mwambie tu hivi mtafika hapa.
Tutafika.
Hamna shida, haina shida. Haya, asante sana, nashukuru eh.
Na mimi nashukuru sana.
Haya, haya, asante. Tutazidi. We njoo na Omari tu tutamaliza kila kitu.
Aya, nitakuja naye.
Haya, asante.
Siku njema.
Haya, kwa heri eh. Haya, asante eh.
Aya.
Haya, kwa heri. Tutazidi kuonana kabisa. We njoo na Omari na kakako tu na tutamaliza kila kitu.
Na kaka. Aya, siku njema.
Haya. Haya, asante sana. Haya, asante.
Kwa heri.
Haya, haya, we nenda ukaje na Omari mwenyewe tutazidi eh.
Sawa.
Haya, asante.
Bye.
Safari njema.
Aya.
Haya.
Hebu kaniletee dagaa kwa Marema kule.
Haya.
Wai haraka mbio. Vipi? Mzima za huko? Nimeshindaje? Umemwona Nicole huko? Nilikuwa nimemtuma dagaha. Haya, hamna shida. Asante. Unatoka wapi? Eh?
Kwa Mama Rehema.
Nimepiga simu ameniambia wewe hujafika kule, ulikuwa wapi? Eh? Nicole, ulikuwa wapi? Hivi una akili wewe mtoto? Eh? Wewe una akili? Wewe. Wewe una akili wewe? Eh? Una akili wewe? Eh? Huyu mtoto jamani. Nimfanye nini? Nimwambie nini asikie? Mara nikimshauria anisikii, nikimwambia anisikii. Jamani, nimeshindwa jamani. Huyu mtoto nimwambie nini? Najaribu kumuweka sawa sawa, hanisikii. Nimeshindwa mimi. Pole sana.
Vipi kaka?
Poa, mzima.
Mzima. Hapa sasa tumekutanana. Hivi nilikuwa natoka kwa kina Wilondja kutafuta. Bahati mbaya sikukuta. Nilikuwa penda twende sehemu moja unisindikize kama una muda lakini.
Kuna nini?
Siwezi kuambia hapa kuna nini, utajua tu. Please.
Pili kwanza nitoka. Ni mbali.
Twende. No, si mbali. Hapa hivi na hapo kwetu tunaelekea ni dakika kama 10 hivi au 5. Please kaka, twende.
Poa basi.
Nakuomba.
Haina neno, twende.
Twende basi.
Kuna mishe zangu huko ambazo nazifanya alafu nichoka. Leta mbali sana.
Sio mbali. Nakwambia ni dakika 5.
Mbona tufiki?
Si ndio hapa hivi tumefika.
Ni kwa nani kwanza? Ha?
Utajua tukiingia humu ndani.
Kwa nani ukija kunifunga ni
Mimi nikufunge tena.
Karibu.
Asante.
Karibu ni Aida.
Mm.
Omar, kakako Omar.
Eh. Mm.
Karibuni ndani.
Poa.
Karibuni, karibuni. Karibuni tena. Asante. Karibu.
Asante.
Karibu ndani.
Mm.
Haya, karibuni ndani, karibuni. Karibuni ndani, kaeni kwenye viti.
Asante.
Haya, karibuni. Karibu sana.
Asante.
Karibu, kaeni kwenye viti hapa. Kaeni kwenye viti. Kaa hapa. Asante sana. Habari zenu?
Nzuri.
Hiyo ni kweli, sote wazima.
Haya, asante. Nashukuru sana kuwapokea nyumbani kwangu. Mimi ndo nilimwambia dada yako akulete. Kwa hiyo nafikiri sina shida yoyote. Sijui mtakunywa kinywaji gani kwanza kabla ya kuendelea.
Nipe Fanta mimi kama unayo.
Fanta.
Fanta kama unayo. Yeah.
Na wewe Aida?
Na mimi hiyo hiyo.
Fanta. Kaka na dada nyinyi wote mnahitaji Fanta. Vizuri sana. Kwa hiyo sawa, dakika moja tu nawaletea Fanta kwanza kidogo.
Kwa nini umeamua kunileta hapa bila hata kuniambia? Vitu gani hivyo ambavyo unafanya lakini?
Wewe subiria utajua tu. Sitaki maswala.
Nataka kwenda sasa hivi. Mwite mwenyekiti wako aje aongee kama kuna la kuongea niondoke zangu.
Mimi nimwite, wewe si una mdomo.
Mwite, wewe si ndio umenileta hapa?
Mwite wewe mwenyewe.
Ni hivyo lakini mbona unakosa heshima kiasi hicho?
Kaka, badilisha kauli yako, sawa? Hapa nimekuleta kwa mtendaji. Kwa hiyo kila kitu tumwachie mtendaji. Sitaki ugomvi na wewe, unanielewa?
Mbona unanifokea?
Sio kama nakufokea, tabia yako imeshanishinda na ndio maana nimekuleta hapa kwa mtendaji.
Nini? Nini? Mbona mna Fanta hii? Umesema Fanta, si ndio?
Ndio hii.
Na wewe Fanta hii. Na mimi Fanta yangu hii hapa. Kwa hiyo sijui niwatafutie vitafunio, si ndio?
Mm. Mm.
Haya. Hata
Nikusaidie.
tusikamate hata meza. Weka hapa. Weka hapa. Shika kwanza, shika hii. Nimekosa kidogo. Kwa hiyo naona kama vile tunaweza tukaongelea hata cha kizungu hivi tena bwana.
Sawa. Sasa kama tulivyoongelea asubuhi, ukaniambia eti nije na kaka Omari. Ndio huyo hapa nimemleta, unaweza ukamwambia sasa kuhusu matatizo yetu.
Asante sana.
Mm.
Omari, huyu ni dada yako.
Alifika kwangu asubuhi na akaniambia matatizo yenu ambayo yanawasumbua kuhusu mzee. Mzee aliumwa muda mrefu na mpaka mzee akafikia kuaga maisha, na mzee wenu alikuwa ni rafiki yetu kabisa kwenye kijiji chetu hiki. Kwa hiyo mzee wenu aliaga maisha na tuliendaga kumzika mzee. Sasa dada yako alikuja akaniambia kama mzee aliacha urithi fulani, aliacha mali, na kwa hiyo aliyeachiwa urithi huo ni yeye dada yako. Kwa hiyo ndo dada yako alivyonielezea hivyo. Sasa ndo nilimwambia dada yako ya kuwa nenda ukamuite Omar. Umuite Omar muje naye, nyinyi wawili na wajua watoto wa mzee na wajua, na kama dada yako aliachiwa urithi na nini na nini. Alipima kuniambia kabisa, alinielezea kidogo, lakini nimemwambia wewe stop.
Chukua.
Aya, asante. Asante sana. Ni mustop kidogo na cha kwanza tu tunatumia kidogo Fanta, na nikapima kumwambia na nikamwambia nenda ukalete Omar ili muje nyinyi wawili na tukaongee pamoja.
Mm.
Kwa hiyo ndo nimeshukuru kwanza kuwaona nyinyi wawili, wewe na dada yako, na kweli sijui matatizo, nipenda Omar uniambie tatizo lako ni nini zaidi sana. Mimi ndo mzee wenu na mzee wenu alikuwa kabisa mshauri mkuu kwenye kijiji chetu hiki. Mimi ni mtendaji, na kama dada yako aliachiwa urithi, nitaka nijue kabisa kabisa mawazo yako na matatizo yako ni nini kabisa kwenye kijiji.
Okay. Nimekusikia. Mzee baba alifanya vibaya sana kwa sababu mali kama mali ninavyojua mimi na historia za zamani, mwanamke hawezi akaachiwa kitu chochote kile na mwanaume yupo. Ina maana baba amenitenga mimi akampa yeye mali.
We.
Naongea ulivyokuwa naongea mimi niliongea, jitazame. Unaona?
Msitazame mwenyewe.
Sasa hivyo ndo gisi namwambia alete hizo mali nizilinde mimi niwe nazo, kwa sababu yeye kesho au kesho kutwa ataolewa. Sasa atapeleka zile mali kwa yule bwana yake. Sasa ataniacha na nini mimi? Na mimi ndo mwanaume. Unaona? Ndo hayo matatizo yangu. Yaani akinipa hizo mali basi hakuna tatizo lingine. Mtoto wa kike anaweza akaolewa kesho au kesho kutwa. Anaweza akaenda na hizo mali. Sasa anaweza akaniacha na nini mimi? Unaona? Kwa hiyo hayo ndo matatizo yangu ambayo ninayo, na akinipa hizo mali fujo itaisha na tutaishi na amani kama kawaida. Ndo hivyo.
Asante sana, nimesikia. Nimesikia mawazo yako. Unajua mawazo ya zamani na ya sasa yako tofauti sana. Kuna mara wewe una yale mawazo ya zamani, lakini mawazo ya kisasa sio hayo mawazo unayoyafikiri. Na mzee wenu alikuwa kiongozi mzuri na alikuwa akitupa mashauri mazuri sana kwenye kijiji chetu hiki. Mimi nilikuwa mtendaji, lakini yeye mzee alikuwa kwenye staff yangu ile ya mashauri. Na nataka nikwambie hivi Omar, unajua mzee wako hakuwa anakosa akili. Alikuwa na akili timamu kabisa. Na kama alichukua mali akaachia dada yako, alijua atafanyaje na alijua mali hiyo itaendelea kivipi. Mzee wako alikuwa anajua kama dada yako ataolewa na dada yako atakuwa na mume mwingine na ataenda kufanya familia nyingine huko. Alikuwa anajua hivyo. Unaona Omar, nataka nikwambie hivi, wewe fata mawazo ya dada yako. Sisi tunaenda, dunia iko digital automatical. Dunia ilikuwa manual, kwa sasa hivi dunia iko digital. Yale yalikuwa mawazo ya zamani, kwa sasa hivi mawazo haya ya baba yako ni mawazo mpya. Unasikia? Watu wote wako sawasawa. Mtoto mwanamke anaweza akachue mali na mtoto mwanaume anaweza akachue mali. Watu wote, hata nikiacha mali zangu nazigawa sawasawa. Watu wote wana uhaki sawa, Omar. Hiyo isikupe shida kabisa. Achana na mambo yako ya zamani, sijui ilikuwa hivi, ilikuwa hivi. Dunia imeshaendelea kwa sasa hivi. Unaona?
Kwa hiyo watu wote wana haki sawa sawa, ambacho unaweza ukakifanya wewe na mwanamke anaweza akakifanya. Unaweza ukawe president sasa hivi na mwanamke anaweza akawe president sasa hivi. Kwa hiyo kila kitu mwanamke anafanya, kila kitu mwanaume anafanya. Kwa hiyo ndio hivyo, naweza nikakushauri kwa sasa hivi, mimi ndo mwenyekiti, nitafata mikakati ya serikali na mikakati ya kiraia, na kadiri nilivyokuwa najua mzee wako mimi, sheria itafata mkondo wake. Unasikia Omar? Kwa hiyo ukitaka sijui kupeleka mambo hivi, kupeleka mambo hivi, kupeleka mambo hivi, unasikia? Kwa hiyo kukiwa tatizo yoyote, njooni kwangu nikaitatue mimi.
Nakuelewa kama.
Kijiji hiki ni changu na nilikuwa nakipeleka kijiji hiki mimi na mzee wako. Kwa hiyo mimi najua sheria zote, na kama hutaki upate matatizo kwenye kijiji hiki, fata sheria zangu. Unasikia? Mwambie kaka yako afanye nini, afate sheria zangu. Kwa hiyo Omar, nendeni mkapatane na dada yako, kaeni pamoja na mkapate suluhisho moja nzuri ambayo dada yako ataleta yeye au wewe utaleta, musikilizane vizuri, na hiyo mali ya mzee muyaendeshe ili iwaendeleze kwenye maisha yenu. Hiyo ndo naweza nikakwambie tu Omar.
Mwenyekiti, hapo hakuna cha kuelewa. Hakuna cha nende nyumbani mkalete mawazo yenu, hakuna. Nafikiri ameshakuelewa kila kitu. Mimi sina matatizo na yeye tena.
Na maamuzi yangu ambayo nitafanya mimi. Sitaki mtu akuniingilia. Hii ni familia yangu, sawa? Wewe ni mwanakijiji, kwa hiyo hainihusu mimi. Ujiangalie kabisa.
Wewe.
Subirieni, subiri. Nataka nikwambie hivi, ukitaka kuchukua maamuzi yoyote ile tofauti na kijiji changu, sheria itafata mkondo wake. Nimeshasema sheria yangu itafata mkondo, na si sheria yangu, ni sheria ya serikali. Mimi ni mwanakijiji, natumika na serikali na natumika na raia. Nataka nikwambie hivi Omar, kitu chochote utakachokifanya kwenye kijiji changu utaniona mimi ni nani, na ndo siku utaniheshimu, na kama ukuwa unaheshimu mzee ndo siku utamheshimu. Hata kaburi la mzee utaenda likunjia nini? Utaenda likunjia goti, na utanijua mimi ni nani.
Magoti.
Nakwambia kwenye kijiji hiki utanijua mimi ni nani.
Achana naye bwana.
Nimeshakwambia kama mtendaji, mwenyekiti wa kijiji hiki, utanijua mimi ni nani.
Poa basi, mimi naomba niwaache, nimewasikia ila siwaelewi.
Nimeshakwambia, nimekuagiza, nenda
Umwache nani?
Naongea pumba tu.
ukatulia. Nenda utulie huko nyumbani, lakini ukitaka kuleta sijui papara nini nini au njanja wako, nimeshasuluhisha matatizo yako mengi, na nilikuwa nayasuluhisha
Chukua.
Weka chini hapo.
kufuatana, subirieni, nilikuwa nikiyasuluhisha matatizo yako kufuatana na matatizo au kufuatana na kuona sura ya mzee na kuona hekima ambayo mzee alikuwa nayo. Mzee alikuwa mzee mwenye hekima na alikuwa mshauri mzuri.
Mwenyekiti, wewe usiongee sana, ameshaelewa. Achana naye. Sometimes huyu atachanganyikiwa.
Takupiga wewe, unataka kunichezea.
Nipige nani? Mwenyekiti, ai, asante.
Haya, kwa hiyo mimi nawashukuru, hata mimi pia nawashukuru, ila hamkumaliza basi kinywaji, mungemaliza basi.
Nimeshukuru sana. Hata mimi ni bebe yangu eh.
Bebeni basi vinywaji, bebeni vinywaji.
Bwana, nitakubomoa wewe. Tazama kabisa.
Ona Omari, ona, usipeleke visirani Omari. Mimi nitakuonyesha mimi ni mwenyekiti. Ukitaka kuleta visirani kwa dadako, mimi nitakuonyesha. Unasikia, unasikia, usiwe na wasiwasi wewe. Kwa hiyo asante. Asante sana. Nendeni salama. Omar, mbona unipe hata mkono? Ona, akifanya tatizo, akileta tatizo, wewe njoo uniambie.
Achana naye.
Nitasuluhisha matatizo yote haya. Safari njema haya.
Haya.
Haya, asante.
We kaka. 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 Kaka umesikia?
Mchezo wote ambao mlikuwa mnacheza na nani na mwenyekiti pale niliuona. Kwa hiyo hizo mali kama hujazitoa utanitambua kama mimi ni nani, sawa?
Kama mimi ndo Aida, Aida mwenyewe, hizi mali hauzikuli na hautajua basi zitaenda.
Unielewe kabisa. Ndio hivyo, ujumbe ndio huo, nadhani umeutambua.
Shangaa sana leo. Tumeenda na dada kwa mwenyekiti, kufika kule kamwelezea matatizo. Alichokijibu mwenyekiti eti nimwachie mali dada yangu.
Unasema?
Eti nimwachie mali dada yangu, ndio nashangaa hivi.
Je, mali dada yako
Ndio hivyo. Ndio kisha ameniambia eti siku hizi mila za siku hizi ni hadi mwanamke naye apate nani? Apate kwenye hizo mali.
napata siku kidogo.
So ni mwenyekiti gani huyo?
Sioni.
Ni ule nani, ule mzee wa kila siku makesi zetu anatatua?
Ndio huyo huyo.
Ah, ule mzee nani wa?
Achana ule mwenyekiti. Ule jamaa achana naye kabisa.
Hivi ndo ameniambia kwamba kama sikuangalia anaweza akanipeleka polisi.
Ah.
Kwa hiyo ile tatizo yeye inamhusu yeye.
Mali zake.
Si ndio hivyo dada ameshamwambia.
Hapana, achana naye. Ile ni swala lako wewe na dada yako. Ya mwenyekiti hapo achana naye yule, hafai.
Hiyo ni kweli.
Asikuingilia katika maisha yako, hapana, hata saa moja.
Au unasemaje mtu wangu?
Havimuhusu.
Ah, mi kitu kimoja nahisi kwa sababu ule mwenyekiti kila siku anatufuatilia, nahisi kama ule mwenyekiti aishapendana dada yako. Uwe macho unasikia?
Oh, hapo labda hivyo ya.
Uangalie hicho kitu kabisa na tufanye kitu kimoja ili tuende nani vile vile tuliongea jinsi ya kuchukua zile mali.
Omi, uwe makini.
Ndio.
Sijui kuna hivi ifo tupange hapa hapa hivi.
Eba.
Kwa hiyo panga jua.
Ya mimi naona kwa sababu idea ameshaongea vizuri.
Aha.
Inawezekana labda yule mwenyekiti ameshakuwa karibu na yule dada.
Ndio kabisa.
Sawa.
Haiwezekani.
Lazima tupange mpango kamili. Yule dada zile mali tuchukue sisi. Sio zake yule dada hapa.
Unaongea pointi bwana.
Eh?
Kwa hiyo mpango mzima tufuatilie na mwenyekiti naye, wala tuanzie kwa dada moja kwa moja.
Achana mwenyekiti, sisi tunaenda kwa dada mwenyewe.
Ndio, asiwe mwenyekiti, yani mwenyekiti achana naye.
Mwenyekiti hatujuani naye, sisi tunajuana dada yake.
Lakini mjue kwamba hata mwenyekiti yeye ameshajua yote maswala. Kwa hiyo tukimalizana na dada kule na mwenyekiti naye kingaliki anajua jua, itakuwa tatizo.
Ah, achana naye bwana. Omi, unasemaje wewe?
Kwa hiyo
Hizo shughuli zote niachie mimi. Sawa, kwa sababu mali ni zetu. Kama mali ni zetu nitajua cha kufanya. Mimi nilichokiona mwenyekiti alikuwa anamwangalia sana na nikahisi ndio hivyo.
Aha. Nilikwambiaje?
mapenzi hayo.
Nilikwambiaje?
Ndio maana ameniambia vile.
Mapenzi hayo, mapenzi hayo.
Mambo ya familia mwenyekiti, dada
Dada yetu
Mwenyekiti wa siku hizi
vipi sasa dada naye amemwonaje yule mwenyekiti?
atapenda yule mzee, lakini dada yako na yeye ni kuboronga.
Unajua kukozea siku hizi vipi?
Shangaa sana. Kwa hiyo wanangu, naomba tusipoteze muda, nasikia kichwa kinagonga sana.
Yeah.
Okay, basi
Naomba niende nipitie dukani ninunue dawa alafu niende nyumbani.
Pole sana, pole sana.
hamna, achana na hivyo, twende tukamate bia kwanza, tuchukue bia kidogo, tupoteze mawazo baadaye tu.
Uchamshe kwanza mwili, uchamshe mwili kidogo.
Nilikwambia mimi, nakwambia mimi mwanaume bwana, leta mkono bwana. Sisi tuongoze lazima
Poa sasa.
Twende ng'ambo za
tushuke hapa chini kwenye hii nani hapa.
kwenye hoteli hapa.
Hiyo baya hapo.
Okay.
Okay, poa.
Achana na mambo ya mwenyekiti bwana.
Eh bwana, usijali sana.
Acha nipotezee.
Eh.
Yes. Potezea.
Alafu.
Niko unafanya nini na laptop?
Nilikuwa najifunza.
Eh?
Nilikuwa najifunza.
Kila mara nakukataza kuhusu laptop. Kwa nini hupendi kunisikia? Eh? Kwa nini usikie mtoto? Kwa nini usikie wewe? Wewe, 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 wewe Nicole. Kwa nini unielewe? Siku nyingine nikikuona na hii laptop.
Subiri hapa, usitikisike, ninaenda kumwangalia kama yupo sawa.
Vipi mkawia?
Asubuhi lazima
Sisi tunasubiri pesa hapa, unakaa kimya.
Okay.
Safi salama. Naona mzigo umeingia.
Pole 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 pole. Shika nayo, shika nayo.
So mpango mzima ni tuambie tutafanyaje?
Mimi naona mambo mengine tufanye kesho kwa sababu nahitaji kulala na kushughulisha mambo mengine. Tuanze mpango wa kuuza kesho au sio?
Kwa hiyo itakuwa kesho kama mida saa ngapi?
Mida yoyote mimi nipo free.
Okay, tufanye kesho basi.
Haya.
So wewe unataka Okay, basi kesho.
Mimi narudi home. Tuonana kesho.
Poa poa.
Haya,
Oma, nakuamini sana eh.
Hamna.
So wewe unakwenda hivi eh?
Eh.
Okay.
Okay.
Bye.
Bye.
Bye. Bye. Siku mwema.
Wangu. Nani ndio amefungua mlango? Kwani nimeacha nimefunga? Ha? Ni maajabu. Na hizi nguo nini? Atakuwa ni kaka Omari? Sidhani. Ah, sielewi. Mungu wangu, mali zangu. Mungu wangu, tafanya nini?